Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bado tuna maeneo ambayo yana upotevu mkubwa sana wa maji. Bado yapo maeneo ambayo yana upotevu mkubwa wa maji. Mnalala, mnaamka asubuhi, mvua ikunyesha, mnakuta dimbwi kubwa la maji, bwawa, maji yamemwagika. Mpaka apatikane mwananchi mmoja aliyepata shida kwamba maji sasa hayaendi kwake, afanye kuvolunteer, tafuta koki, funga mabomba hayo. Lakini tunao watu wengine ambao wamejiunganishia maji kinyemela, na bodi zetu zipo, watu wamejiunganishia maji kinyemela. Sisi tunahangaika na wale waungwana tu, bili zinaenda kwa wale walio waungwana, haya mengine yanapotea, haya mengine watu wamejiunganishia, watu wengine hawana maji. Si jambo zuri kulisikia kwamba watu hawana maji na kuna asilimia kadhaa ya maji inapotea. Twendeni tukague miundombinu yetu, tukague utaratibu wetu wa usambazaji wa maji, tukomeshe kitu kinachoitwa upotevu wa maji. Kuna baadhi ya mikoa ukifuatilia unakuta 50-50, kwamba asilimia 50 ndio mnawapeleka huduma kwa wananchi, asilimia 50 inapotea. Na hapo kuna wananchi hawana maji. Laiti hiyo asilimia 50 ile yote tungeigawa kwa wananchi. Katibu Mkuu, hamna ambako maji ni 50-50? Yapo maeneo hayo. Na tuna bodi, bodi ipo pale. Kwa nini tunaona ni kawaida tu kwamba tunaweza tukawa na maji yanapotea asilimia 50 na sisi tupo? Hivi ingekuwa biashara binafsi tungefanya hivyo? Ni swali la kwanza wanaanzia hapo. Ingekuwa biashara binafsi tungevumilia hivyo 50% wastage ya kitu ambacho umeshakizalisha kwa gharama? Tunaacha sababu it's public.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.